Mwisho wa siku nataka kila mtu aniambie hapa timu yake position ile itamaliza. Niambie position gani Man U itamaliza mwisho wa season.
Number 2.
Mbona si 1?
One hapana. One sidhani. Labda tutoa Arsenal hapo, Man City yes toka juu.
Chelsea unaionaje hii season?
Chelsea tumekuwa tuko mbaya hii season, tumeng'ang'ana, tumegongagongwa. Unajua hiyo timu ilikuwa bado haijashikana, lakini kwa saizi tumeamka na Chelsea siwezi wapea number 1 kwa sababu kuna points tumelose mingi sana. Sasa tuko idhaa ya kurecover hizo points. So Chelsea hapo number 4 ndio size yetu. Iko sawa, unajua hawa ni ma rivals huku kwetu. Lakini Chelsea ile surprise inaenda kupea hawa watu watashangaa. Hata hiyo Champions League usistuke tukipatana finali.
Man City?
Kulingana na mimi, mi kama mwana Man City sijai jua ku give up. Mi napigana na wewe hadi mwisho wa line. Though Arsenal amekuwa timu nzuri hii season, lakini sisi ni wale wale tu wa kawaida. Tutapigana hadi mwisho wa fight na tutabeba hii kitu kama kawaida.
Man City itabeba ligi?
Kama kawaida.
Manchester inamaliza namba 3, Man City namba 2, namba 1 Arsenal. Table ina remain the same same iko saizi.
Kwa nini hivyo?
Ukiangalia possibility ya Arsenal sahii, ukiangalia game zao wanacheza, wako na upper hand kila game wanacheza, wako na convincing win. Ukiangalia unlike Man City, Man City game zao wana struggle. Ukiangalia juzi wakicheza game last weekend, wali win game the last minute 1-0. Ilikuwa pena, tunaweza sema walikuwa favored, but that is football. But Arsenal wana clinch the league.
Ni hayo tu ndani ya EPL Mtaani, EPL Maskani, kutoka hapa base ambayo inajulikana kama Shy, mtaa wa Kaloleni. Mimi nimekuwa kwa Ndenga Odinga. Goodbye.